Madhabahu hii Alichonitendea.
Ndio. Alichokutendea.
Ndio.
Sema na mimi nitendewe.
Na mimi nitendewe.
Sema na mimi nitendewe.
Na mimi nitendewe.
Karibu mzee.
Watu wengi waliniita nyumbani, ndio maana wiki hii yote ya nyuma sikuonekana hapa.
Ndio.
Nilikuwa kwetu kule, wote walikuwa wanafikiri mimi nakufa.
Umekufa.
Ndio.
Baada ya kukanyaga hapa kwenye hii madhabahu na hali ilikuwaje?
Baada ya kukanyaga hapa, baada ya kuponea hapa, kuombewa na kuponea hapa, watu wengi walikuwa wananiuliza kule kijijini,
Aha.
wape namba zako za simu.
Aha.
Niliwapa jana.
Aha.
Hata jana asubuhi niliwapa, walikuwa na niliwapa.
Wape, waambie tinga tinga na kuja huko. Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Nipeni kazi, nipeni kazi.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Mimi ni kibaraka tu, natafuta kazi.
Ndio.
Ukawapa namba, waambie wanitafute, tutakutana juu kwa juu.
Nikawapa namba zangu. Ndio.
Ehe.
Lakini katika ufagio niliofagia kwenye nyumba yangu, kuna
Ndio, wa kujiambatanisha na msingi wa hema ya Bwana.
ndio, ndio.
Ehe.
Mpangaji aliyekuwepo nilivyofagia tu alianza kuaga kuondoka.
Ehe.
Na
Piga makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Sio upako tu, sio ufagio tu uliopewa, pia yeye mwenyewe alijiambatanisha kiroho. Naomba hapo tuelewane vizuri kabisa, msije mkamfanya mchungaji Swide mganga wa kienyeji alafu kaacha kumkamata Yesu. Kamata Yesu, kitu kikiombewa kinaleta majibu.
Amina.
Ndio.
ameondoka juzi Jumapili kama leo. Ameondoka juzi Jumapili iliyopita.
Ameaga.
Aliaga.
Mapresha yale, masukari yale yameenda wapi? Yapo tena?
Yote, yote yamekwisha.
Piga makofi na vigelegele. Chapa makofi na vigelegele.
Amina.
Sema leo napokea upako wa kuvuka.
Leo napokea upako wa kuvuka.
Hey, umemaliza.
Nimemaliza.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi na vigelegele.
Amina.
Chapa makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu ametenda.
Yesu ametenda.
Sema Yesu ametenda.
Yesu ametenda.
Matendo makuu ya Yesu yataonekana kwenye hii madhabahu.
Matendo makuu ya Yesu yataonekana kwenye hii madhabahu.
Karibu dada.
Amina. Utukufu kwa Yesu. Kwa majina naitwa Victoria John, naishi kule Mbagala Chamazi.
Karibu.
Ninamtukuza Yesu wa madhabahu hii kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo amenitendea.
Ndio. Ehe.
Hata yule mtoto ambaye mnamuona anatembea naye nilimpatia kwenye hii madhabahu.
Piga makofi na vigelegele. Haleluya.
Pia
Kukutana naye alishaambiwa hawezi kuendelea tena kuzaa, mkono pa na mtoto wa kahawa akaja, si ucheke. Kwa Yesu hakunaga cha umri wewe, hiyo miaka 50, 45, sijui 60 ni ya kwako.
ninamshukuru pia Yesu.
Yesu akiamua anafungua kizazi, mambo yanaendelea. Acha kushangaa shangaa, Yesu anatenda.
Ninamshukuru pia Yesu.
Kale kama karehema, kama damu rehema kale.
Amina, ni rehema. Ninamshukuru pia Yesu kupitia ibada ile ya matunda Jumapili iliyopita. Niko na binti yangu, mtoto wa dada yangu, ambaye baada ya kushiriki yale matunda tulipoondoka hapa kuelekea Mbagala, tunafika tu maeneo ya Kizuiani, akaniambia, mama mdogo, nasikia tumbo linaniuma sana.
Ndio.
Nikamwambia sasa una shida gani? Nataka niende chooni. Nikiangalia ile milango ya kulisha.
Wakina mama haraka haraka, dakika zenu 5 tu.
Baadaye nikamwambia kwamba basi tutaingia pale hospitali.
Haraka haraka.
Tukaingia hospitalini, nikamwomba mlinzi akamuingiza kule chooni. Namshukuru Yesu, aliharisha sana, ni vitu ambavyo ni vyeupe tupu.
Vyeupe tupu.
Alichukua kama lisaa zima yuko chooni pale anatoa kuruka.
Anavitoa. Sema upako wa tunda.
Amina mama.
Upako wa tunda.
Sema upako wa tunda.
Upako wa tunda.
Sema upako wa tunda.
Upako wa tunda.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Ibada ya tunda tuliyofanya hapa, kuna waliojiungamanisha wako Marekani na imeleta matokeo kule kule. Na wanakuja, mtawaona.
Amen. Wanakuja.
Unajua kuna wakina Tomaso hapa wanajua tu mchungaji Swide anajisikia tu kutaja.
Amen.
Mimi sio mtu wa kujiinua, lakini napotokea acha niwaambie.
Amen.
Watakuja hapa wataambia ushuhuda wa tunda. Wewe uko hapa kwa nini hujaleta ushuhuda? Twende, twende, twende.
Amina. Na nashukuru Mungu tangia hapo mpaka leo tumbo lake limeshatulia kabisa.
Hata leo amepita. Karibu sana. Ulikuja tukiwa Mabibo, leo umekuja tuko Goba. Karibu sana.
Asante.
Pigia Yesu makofi kabarikiwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukimwona huyu anajua mahali tulipoanzia, ndiye aliyetupokea wakati tunaanza zero kabisa huduma. Haleluya.
Amen.
Wakati tunaanzia kule Pugu, huyu ndiye alitupokea na mpaka leo tupo naye, na ndio maana Yesu anamtetea. Karibu mama.
Amina.
Ndio.
Mpaka kufikia leo namshukuru Mwenyezi Mungu. Hali sio mbaya, anatambaa mwenyewe kwenda chooni, akiamua anakaa kwenye wheelchair.
Ndio.
Anaenda kujisaidia mwenyewe. Kwa kweli namshukuru Mungu, Masasi nitarudi salama.
Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Barikiwa mama, na utarudi salama kikweli kweli.
Amen.
Kwa jina la Yesu tunakuficha. Na wale waliokufuatilia watakuona.
Amina.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Mama, Yesu amesha.
Piga makofi, piga makofi kwa Yesu Kristo.
Haya, nenda kakae mama. Yesu amekuvusha.
Amina.
Karibu.
Utukufu kwa Yesu kanisa. Kwa majina naitwa Agata Elias Chilima, nimetokea Tunduma.
Chilima, Shirima.
Si Chilima.
Si Chilima.
Ndio.
Umetokea wapi?
Tunduma.
Umetokea Tunduma.
Ndio.
Toka Tunduma mpaka Dar es Salaam kumtafuta Yesu.
Ndio.
Umekutana naye?
Ndio, kuna mtu
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Kama wewe hujakutana na Yesu, Agata kakutana na Yesu, katoka Tunduma mpaka Dar es Salaam na amekutana na Yesu.
Amen.
Na wewe ni zamu yako ya kukutana naye leo.
Amen.
Sema napokea.
Napokea.
Agata, nini Yesu amekutendea?
Amenitendea mambo makubwa. Nilikuwepo nasumbuliwa na mapepo. Kuna mtu alikuja kule kijijini kwetu kutoka Dar es Salaam, ni baba K anaitwa. Akaniambia kuna kanisa vichaa anapelekwa anafunguliwa.
Subiri. Baba Cuthbert njoo. Sahi anaposhuhudia wanasema walitaka kukumaliza. Sahi, hebu njoo, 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 njoo. Wamerudisha kisasi kwa sababu ndiye aliyemtoa. Njoo, hebu nyosha mikono yako juu, njoo, njoo. Hebu kanisa simama, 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 simama. Nyosha tu mkono kwa huyu baba. Nyosha mkono. Huwezi ukajua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu, mauti na kuzimu. Sema tunakata.
Tunakata.
Kamba za mauti.
Kamba za mauti.
Na kuzimu.
Tunakata.
Sema tunakata.
Tunakata.
Kwa jina la Yesu.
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 Sema tunawapiga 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 Kwa jina la Yesu.
Tunawapiga upofu. Tunawapiga upofu. Tunawapiga upofu. Kwa jina la Yesu.
Familia, usilete majibu hapa. Mtoto huyu ni mdogo, ameambatanisha baba yake na amepona. Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Karibu mama.
Kwa Yesu. Mimi namshukuru Mungu ameweza.
Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Ninaitwa Dorcas Bakari.
Ndio.
Nakaa kontena kwa mashuka.
Ndio.
Kwa kweli upepo ulipopita uliezua nyumba yote. Lakini kabla ya hapo, kwenye siku hiyo kabla ya tukio, kwenye mida ya saa 12 hivi.
Ndio.
Nilikuwa nimekaa pale nje kwangu naangalia tu lile banda la nyumba.
Ndio.
Nikawa nimefumba macho nikaona mama ananitokea, akawa ananiambia, "Wewe mwanangu, mbona umekuwa umelegea sana? Kwa nini? Lakini unajitahidi maombi ya usiku, kwa nini umelegea legea? Maombi ya leo ndo akiba ya kesho.
Ndio.
Amka, nenda ukaombe." Nikawa nimetoka hapo nimeenda kuomba mpaka tukio linanitukia. Nilikuwa naomba, mwanangu anakuja ananimulika hivi na taa. "Wewe mama unaomba ni wewe au ni kitu kingine?" Mimi sikuweza kumjibu.
Ndio.
Nikapanda kitandani dakika 2 nikaona paa limezuliwa limefika mlangoni.
Sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Baada ya kumaliza maombi, ina maana kama asingeomba mambo mabaya angempata. Baada ya kumaliza maombi, paa likaizuka.
Paa likaizuka. Wakati nasikia sauti kule nje, huyu mama anaombaga au kuna vitu vingine vinaomba humu ndani? Mimi nikakaa kimya, nikamulika tena mwanangu amelala au hajalala. Dakika 2 naamka ili nikafungue mlango upepo utoke, ndio nakutana na paa mlangoni, nimeacha mpenyo wa kutoka.
Limeacha mpenyo wa kutoka.
Nikaamka.
Na hakuna aliyeumia.
Hakuna, tulikuwa wawili.
Pigia Yesu makofi ukabarikiwe.
Mungu
Chapia Yesu makofi ukabarikiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi ukabarikiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi ukabarikiwe. Umemaliza.
Amina. Namshukuru Mungu kwa kunitetea. Majirani zangu wako ambaye tunaabudu hapa, lakini walikuwa wananichungulia.
Walikuwa wanachungulia.
Nikamwambia Mungu nasimama na somo la mfinyanzi. Akalifinyanga kwa upya tena.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Hayo ndio masomo nataka mtu anayabeba yanakuwa ushuhuda kwake. Sogea hapa dada na mtoto wako.
Amina.
Amina. Sogea hapa, mbona unanikimbia? Sina chochote. Karibu.
Mimi naitwa Mama Erini, natokea Goba Kulangwa.
Goba Kulangwa. Yesu amekutendea nini?
Katika madhabahu hii Mungu amenitendea mambo mengi sana sana, lakini kubwa ni mwaka huu mwezi wa 9.
Ongea basi kama mshujaa ambaye ameshinda. Umeshashinda, sina muona yuko hapo nyuma anarukaruka.
Lililo kubwa ni mwaka huu mwezi wa 9.
Ndio.
Tarehe 2.
Ndio.
Mimi nilikuwa mjamzito.
Mwezi wa 9 mwaka jana.
Mwaka jana.
Ehe.
Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 2 najisikia maumivu.
Ndio.
Kwanza nikiwa kazini nikawa sijisikii vizuri, baadaye nikatoroka nikawa nimerudi nyumbani. Nilirudi nyumbani nikawa naumwa vitu havieleweki.
Ndio.
Lakini kwa kuwa siku za kujifungua zilikuwa hazijafika na kwanza Miezi 7.
Ilikuwa miezi mingapi? Miezi 7. Aha.
Kwa hiyo nikawa sifikiri kwanza swala kwamba sijui ni uchungu nini, hapana. Kwa hiyo imeanza mpaka kuanzia saa 12 mpaka ikafika saa 7 usiku.
Ndio.
Hakuwepo.
Kitu gani kikatokea?
Baada ya hapo nikawa nimeenda hospitali, shemeji yangu hapa alinifuata. Nikaenda hospitali, kwenda hospitali nikawa njiani tayari nimeshaanza kubleed tayari.
Kubleed damu.
Kwa hiyo mimi nikaanza kulia sasa, nikajua kwamba ndo basi tena kwa sababu miezi 7 ndo
Miezi 7 kapanya kabisa.
Yeah. Kwa hiyo nilipofika hospitali,
Hebu sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Sema hivi, apata haribika, mimba, wala apata kuwa na mwanamke tasa.
Apata haribika mimba,
Sema kwenye hii madhabahu ni kuzaa kwa kwenda mbele.
Kuzaa kwa kwenda mbele. Chapa makofi, chapa makofi wewe.
Nilipofika hospitali,
Ehe. Hebu najua story ni ndefu, hebu nenda kwenye pointi alafu ushuhuda ukae vizuri.
Kwa hiyo nilipofika hospitali manesi wakawa wamesema kwamba tujitahidi tumsave mama, mtoto ndio hivyo.
Mtoto aondoke.
Kwa hiyo
Na sio kumsave mama tu, na placenta nayo kwa heri.
Kwa hiyo tukawa tumsave.
Sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Hakuna ana furaha alafu ana uchungu. Sinashindwa kuelewa chaka mchaka wa kumpata huyu shujaa ukiwa mdogo. Haleluya. Ulifika mahali ikawaje? Hebu elezea sasa, nimemshika hapa, usiogope.
Ilifika mahali nimekata tamaa kabisa, lakini
Aha. Weka mic vizuri.
nikawa nimekata tamaa.
Upo salama.
Na huku kanisani mchungaji akawa amwambia mume wangu naona roho ya mauti kwa sababu ana kilo 1, wiki ya kwanza nafika hajaongezeka, wiki ya pili hajaongezeka, ya tatu hajaongezeka. Kwa hiyo mume wangu akawa ameambiwa na mchungaji siku amefika ibadani katikati ya wiki.
Wangapi walikuwepo ibada katikati ya wiki siku hiyo? Tulimuita hapa tukamwombea sana. Walishakata tamani, kaambiwa mtoto atakuja na amekuja, kilo zinaongezeka kwa kwenda mbele. Siku sio nyingi, ndio mashuhuda hapa, watumishi wa kesho hapa.
Basi akamwambia kwamba naona roho ya mauti katika familia yako. Na mimi hospitali nilikuwa naota ndoto za ajabu kwa sababu nilikuwa chumba cha peke yangu, nilikuwa silali, nakaa tu. Alikuwa yuko kwenye mashine. Kwa hiyo alivyonipigia simu akaniambia mtumishi kasema anaona roho ya mauti na tunatakiwa usiku mpigie simu au atakupigia muombe naye.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndo sikulala kabisa, nikakaa mpaka nikasubiria.
Weka wakusikii, wanaona unanong'ona.
Baada ya hapo mchungaji akawa amenipigia simu saa 4 usiku.
Ndio.
Sijampigia, akawa amepiga yeye. Alipopiga tukaomba akananilia akaniambia weka, kwa sababu nikawa nishalitoa mtoto tayari, weka na mkono kwa mtoto pamoja na kwangu. Kwa hiyo nikajiwekea kifuani, tukaomba. Siku hiyo nililala vizuri, sikuota yale madoto mabaya wala ni kesho yake asubuhi madaktari wanapita na mganga mkuu anapita, anasema mtoto ameongezeka uzito.
Piga makofi na vigelegele. Chapa makofi wewe. Chapa makofi wewe kwa Yesu amnaga chiti wewe. Piga kelele.
Chapa chapa makofi.
Yaani maombi ya usiku. Ana furaha alafu ana uchungu. Sinashindwa kuelewa chaka mchaka wa kumpata huyu shujaa ukiwa mdogo. Haleluya. Ulifika mahali ikawaje? Hebu elezea sasa, nimemshika hapa, usiogope.
Ilifika mahali nimekata tamaa kabisa, lakini
Aha. Weka mic vizuri.
nikawa nimekata tamaa.
Upo salama.
Na huku kanisani mchungaji akawa amwambia mume wangu naona roho ya mauti kwa sababu ana kilo 1, wiki ya kwanza nafika hajaongezeka, wiki ya pili hajaongezeka, ya tatu hajaongezeka. Kwa hiyo mume wangu akawa ameambiwa na mchungaji siku amefika ibadani katikati ya wiki.
Wangapi walikuwepo ibada katikati ya wiki siku hiyo? Tulimuita hapa tukamwombea sana.
Walishakata tamaa, nikaambiwa mtoto atakuja na amekuja, kilo zinaongezeka kwa kwenda mbele. Siku sio nyingi, ndio mashuhuda hapa, watumishi wa kesho hapa.
Basi nikamwambia kwamba naona roho ya mauti katika familia yako. Na mimi kule hospitali nilikuwa naota ndoto za ajabu kwa sababu nilikuwa chumba cha peke yangu, nilikuwa silali, nakaa tu. Mtoto alikuwa yuko kwenye mashine. Kwa hiyo alivyonipigia simu akaniambia mtumishi kasema anaona roho ya mauti na tunatakiwa usiku mpigie simu au atakupigia muombe naye.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndo sikulala kabisa, nikakaa mpaka nikasubiria
Ehe, weka wakusikii, wanaona unanong'ona.
Kwa hiyo baada ya hapo mchungaji akawa amenipigia simu saa 4 usiku.
Ehe. Ndio.
Sijampigia, akawa amepiga yeye. Alivyopiga tukaomba akananilia akanambia weka, kwa sababu nikawa nishalitoa mtoto tayari, weka na mkono kwa mtoto pamoja na kwangu. Kwa hiyo nikajiwekea kifuani, tukaomba. Siku hiyo nililala vizuri, sikuota yale mandoto mabaya wala ni kesho yake asubuhi madaktari wanapita na mganga mkuu anapita, anasema mtoto ameongezeka uzito.
Piga makofi na vigelegele. Chapa makofi wewe.